Mi kama mwanaume unaona Fei by the way ni msee mfiti, yani unaona like ameumbwa poa na kuresist si ati ni rahisi, si ati ni rahisi.
So ulimkatia ama ni nini haswa? Hmm?
Unajua sasa
Juu njaa haiwezi fanya bibi yangu akukubali hivyo. Hmm?
unajua sasa sometimes ukinituma huko kuna venye alikuwa ananiangalia angalia hapo.
Anakuangalia aje? Hmm?
Sasa kuna venye alikuwa ananiangalia angalia, ana smile na mimi sasa siwezi kosa kusmile back.
Ah, sasa unasmailia bibi yangu bro, unasmailia bibi yangu.
Si ati namsmailia ati nikitaka, najikuta tu nimesmile.
So namwambia no, you are my best friend's wife, so I can't. Unakataa vitu kaa hizo bro. Sasa wewe unakubali tu kila kitu.
Unajua saa vitu zingine uonangi, wewe unaona moja kwa moja.
No, unajua ni ndio ngapi nimespend kwa huyu dem. Huyu dem tumbo ilikuwa inamsumbuanga sana hapo nyumba.
Mm.
Huyu dem alikuwa akikula tu hivi nyumba akukaliki.
Mhm.
Ana nini tu, anachafua tu environment kwa nyumba. Nika spend ilikuwa like 70K bro kutibu tumbo ya huyo dem.
Wa
Huyu dem bwana, yani amenicost, ungejua tu bro.
sikatai amekucost, unaona like sa unajua makosa nimekwambia makosa inafanyikanga.
Yaani bro, huyu dem alifika mahali hadi tunanunua perfume kwa nyumba, tu spray tu kwa nyumba ili inukie vizuri. Unajua hivi tumbo ya huyu dem bro, ilikuwa imeharibika sana. Eh?
Lakini unajua sahii siku hizi haribu harufu, so no wonder by the way
Hayana harufu. Na unajuaje yani? Mimi ndio nimetibu huyu dem alafu unaniambia ana
tukipitana nikienda kwa duka na yeye akirudi nyumbani.
Mkipitana?
Si ati tunapitana ati ni
Sema mkienda kwa duka, si eti mnapitana. Sema ukweli bro. Unajua hapa tumekuja kuongea ukweli, tuelewane, tuone venye tunamaliza hii issue.
unajua saa zingine saa nikitoka kwako tunapelekana hivyo. Saa nikienda nyumbani naye kuna venye alikuwa anaenda kwa duka, saa tunaendanisha. So tulikuwa tunapitana.
Mnaenda wote kwa duka. So kwa mfano mwenye duka akisema, "Ah, this is your wife," hey, unakubali?
Hapa
"Ah, this ni meet my wife." Surely.
ni jokes, ni jokes.
Ah, ni jokes. So ulisema kwa duka ya Mwangi bro.
Nilikuwa nataka Mwangi
Hadi Brown alikuja hapa akasema meet my wife na ni bibi yako.
nilikuwa nataka Mwangi anikopeshe, nikamwambia this is my wife.
Bro, ai. Bro.
Si kutaka.
Hukutaka aje?
Nilijikuta tu, unajua hii ni kitu ya kuongelea tu solve.
Ah, no. No. Feeling lazima utake, feeling huwezi jikuta bro.
Hapana. Sasa unajua Fei na yeye kuna venye na yeye ameweza, unaona sasa assets juu
Na huyo mtoto namshuku sana.
unajua mambo ya mtoto inakujilia wapi? Si kwanza tusolve hii, acha tusolve hii kwanza ya Fei, si ndio?
No, no. Unajua
Fei one thing apendi ati like unajua unamweka kwa nyumba kila time ako kwa nyumba, au umpelekange out. Sasa unaona sasa ukikuja tuseme umekuja, umepewa leave, si ndio? Unashinda kwa nyumba tu.
no, mi natumanga do. Natumanga do kila kitu waende out na mtoto.
Sasa hizo do ndio huwa tunatumia si kutumia, si kutumia, ananikopeshanga.
So, mnatumia do zangu
Ananikopesha sometimes na nini.
bro, kumaanisha huwa tunaenda buchari moja na wewe, si ndio?
Hapana, hapana, sio hivyo, simaanishi hivyo, simaanishi hivyo. Ukituma pesa, tunatumia kama tuseme tunanunua vitu, mi naenda nanunua vitu nakuletea. Si unajua, si unaniamini, hata mimi si unaniamini.
Munakula vitu zangu munakula.
Hatukuli, hatukuli. Mi kazi yangu ni kuleta nini, vitu za wiki, nampangia hapo naenda nyumbani.
Mimi nang'ang'ana ku drive, ku ride trucks huko nje usiku na mchana.
Sasa unajua shida ni gani?
Wewe bro, una drive dem yangu.
Hapana.
Eh? Mimi nikidrive huko wewe unaingia huko, eh?
Umeshindwa unajua
Kwani umekuwa mtu wa Uber siku hizi, una ride tu kila kitu bro?
hapana. Jaribu kunielewa. Hata ungekuwa kwa situation kama yangu, ungefanya nini?
No, mwanaume unajicontrol. Si huyo ni bibi yangu bwana.
Naelewa bro code saa zingine mtu anavunjanga juu.
Mademu ni wengi. Kwanza siku hizi Kenya mademu wana numbers ime increase, wanashinda wanaume.
Lakini unajua hadi makosa hadi ni ya Fei, hadi yeye anajua.
Mbona tushare?
Na
Ah, alifanya makosa ni yake aje?
kuniangalia angalia, unajua sana ananiangalia design nyingine.
So una avoid vitu hizo ni vitu ndogo ndogo, avoid.
Sasa unajua ni kama unajua labda alikuwa nadhani hutaona juu
Sitaona aje?
alikuwa nadhani utajua.
Hii macho nimepigwa juu ya huyo mtoto.
Tulipatana na rende fulani usiku nikapigwa juu ya huyu demu. No what bro?
Unajua sikatai umepigwa, lakini unafaa uunderstand.